Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'da, ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea katika mlango wa swala za sunna, sala za usiku. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa tukikumbushana kisa cha sahaba mtukufu Al-Ahnaf ibn Qais radhiyallahu anhu arda, namna gani alivyoiweka nafsi yake ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile mimi na wewe inatakiwa tuiangalie nafsi yetu, matendo ambayo tunayafanya duniani tuyalinganishe na matendo ambayo ameyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Je, matendo yetu ni miongoni mwa matendo ya watu wa peponi au ni miongoni mwa matendo ya watu wa motoni? Halafu mtu uiangalie nafsi yako, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda peponi au unataka kwenda motoni? Ndugu zangu katika imani, inshallah leo tutaendelea na kukumbushana baadhi ya ubora wa sala za usiku. Ndugu zangu katika imani, sala ya usiku ndugu zangu katika imani ni bora baada ya sala ya faradhi. Hakuna sala ambayo ni bora baada ya sala ya faradhi kuliko sala ya usiku. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, ya kwamba afdalu siyam baada Ramadhan shahrullahi almuharram wa afdalu salat baada almaktuba salatul layl. Saumu, funga iliyo bora baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufunga funga katika mwezi mtukufu wa Muharram. Hii ni somo ambayo ni bora baada ya Ramadhani. Na vile vile sala bora baada ya sala ya faradhi ni sala ya usiku, ndugu zangu katika imani, kwa sababu sala ya usiku inakuwa ni sala ambayo baidu na ria, iko mbali na ria. Maana yake mtu umelala, umeamka, umeacha usingizi wako, umeacha shuka lako, umeacha kitanda chako, umemwacha mke wako, unaamka, unaenda unaoga, unatawadha, ile baridi ya usiku unavumilia, maji yale unasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, sharaful mu'min qiyamul layl, utukufu wa Muislamu, utukufu wa mu'min ni kusali usiku. Mtu ukitaka izza, ukitaka sharafu, ukitaka utukufu hapa duniani, kuwa na tabia ya kusali usiku. Ndugu zangu katika imani, kuwa na tabia ya kusali usiku. Soma historia ya wanachuoni waliotangulia, soma historia ya maswahaba waliotangulia, soma historia ya maimamu waliopita. Utakuta katika usiku walikuwa na nasibu, usiku walikuwa na muda wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa na nafasi.
Ya kuswali, ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Tuliona katika vipindi vilivyotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja anapita katika nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, anamkuta Abu Bakar ipo anasali, anasoma sauti ndogo. Anapita katika nyumba ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu usiku wa manane, anamkuta Umar ipo anasali kwa sauti kubwa. Ilipofika asubuhi akawaambia Abu Bakari, jana nimepita kwako nikakukuta unaswali, lakini sauti yako ni ndogo, inatakiwa uongeze kidogo. Omar, jana nimepita kwako nikakukuta unasali, lakini sauti yako ilikuwa ya juu, inatakiwa upunguze kidogo. Allahu akbar. Hivi ndivyo ilivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanasali, wengine wanasoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita katika nyumba ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa arda, anamkuta Abu Musa al-Ash'ari yupo anasoma Qur'ani usiku, anakesha kwa ajili ya kutaja maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asubuhi inafika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aba Musa al-Ash'ari, ya Aba Musa, usiku nimepita kwako nikasikia unasoma Qur'ani, ikabidi nisimame nisikilize Qur'ani. Allahu Akbar. Aba Musa anamwambia Mtume, ya Rasulullah, wallahi laiti ningelijua kama upo nyuma ya nyumba yangu unasikiliza Qur'ani, la habartu laka tahbira, basi ningelizidisha ile sauti ile. Aba Musa al-Ash'ari ni miongoni mwa maswahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa sauti nzuri ya kusoma Qur'ani. Sasa namna alivyokuwa akisoma ile sauti, namna inavyotoka, ahkami tajwidi anazikamilisha. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikiliza Qur'ani. Aba Musa anamwambia Mtume, ya Rasulullah, laiti ningelijua kama unasikiliza basi ile sauti ningelizidisha utamu zaidi. Allahu Akbar, radiyallahu anhum. Hii ndiyo sifa ya maswahaba radhiallahu anhum. Sio zama tulizonazo ndugu zao katika imani. Muislamu anakesha kwa ajili ya kuangalia filamu, Muislamu anakesha kwa ajili ya kuangalia mechi, Muislamu anakesha kwa ajili ya kuangalia picha za Kinigeria, Muislamu anakesha kwa ajili ya kuangalia picha za kizungu, Muislamu anakesha kwa ajili ya kuangalia picha za ex, picha za mapenzi. La ilaha illallah. Muislamu anakesha kwa ajili ya kuangalia taarabu. Ndugu zangu katika imani, macho wallahi ndugu zangu tunayatumia vibaya. Ndiyo kazi ya macho kuangalia mambo ya kuangalia picha za ex. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ndugu zangu katika imani, hii neema ya macho wallahi tuitumieni vizuri, tuitumieni vizuri. Muulize kipofu ndio anajua faida ya kuwa na macho, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kusimama usiku ndugu zangu katika imani ilikuwa ni sira ya wema waliotangulia. Ukisoma habari za Imamu al-Bukhari rahimahullah, Abu Abdullah Muhammad bin Ibrahim, Muhammad bin Ismail ibn Ibrahima ibn Barzibahi al-Bukhari, alikuwa na nasibu, alikuwa na sehemu ya kusali usiku. Ukisoma sira Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaji al-Qushairi an-Naisaburi, alikuwa na nafasi ya kusali usiku. Imamu Shafi rahimahullah, anaitwa ni Shamsu Dunia, alikuwa na nafasi ya kusali usiku. Wakina Imam Maliki, wakina Imam Ahmadi, wakina Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhum warda, walikuwa na nafasi ya kusali usiku ndugu zangu katika imani. Na maimamu wa zama tulizo nazo, ukisoma sira ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, alikuwa anasali usiku. Sheikh Uthaymeen rahimahullah alikuwa anasali usiku. Sheikh Al-Albani rahimahullah alikuwa na nafasi ya kusali usiku. Sharafu lmumin qiyamu llaili, utukufu wa muislamu ni kusali usiku. Leo hii tunakuwa tunawataja usiku na mchana. Kwa sababu gani? Wametanguliza mema ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kabuli ndani ya umri wao, umri wao Mwenyezi Mungu akaubariki. Leo hii ukitaja qala al-Albani rahimahullah, Allahu akbar, qala Ibn Baz rahimahullah, Qala Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Kwa sababu gani? Mema walitanguliza, ndugu zangu katika imani, mema walitanguliza. Baada ya nafasi katika dunia wakaipa akhera nafasi vile vile, ndugu zangu katika imani. Lakini wallahi Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa afya iliyokuwa nzuri, afya imekamilika, nguvu zimejaa mwilini, lakini anaenda kazini hachelewi hata mara moja, lakini kichwa chake kukuweka chini kwa ajili ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala hana habari, hajali. La haula wala quwwata illa billah. Hataki kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unalala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamsha salama. Unaamka, unanawa, unaoga, unavaa nguo za kazi, unachukua kama ni vitabu, unachukua kama ni document, unaenda kazini, una gari yako, unaendesha gari mpaka kazini, unafanya kazi, mchana umefika, unarejea nyumbani kwa salama, unakula chakula bure, lakini hutaki kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kumsujudia aliyekuumba. Hicho chakula unachokula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo kukiambia kibaki hapa kikukwame wewe, kisteremki, ikawa ndio mwisho wa maisha yako. Ndio katika baadhi ya vitabu wanaandika kuhusiana na habari za wale ambao hawataki kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba chakula unachokula kinakulaani. Chakula, tonge lile ambalo unakula, tonge linamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipo uwezo Mwenyezi Mungu, huyu jamaa ataponiweka kwenye koo lake, ya Rabbi nisteremki, ya Rabbi ni mkwame, afe kabisa ya Allah. Huyu hataki kukushukuru wewe Mwenyezi Mungu, anakula riski yako lakini hataki kukushukuru. Unatembea kwenye mgongo wa ardhi, ardhi inaenda inakulani. E Mwenyezi Mungu, nipe uwezo nimbane huyu, nimteremshe ndani ya ardhi, alafu nimuadhibu ya Allah. Anatembea juu ya mgongo wangu ya Rabbi, lakini hataki kukuabudu. Nguo ambazo unavaa, unatembea nazo, nguo zinaenda zinakulani. E Mwenyezi Mungu, nipe uwezo ya Rabbi, nichanike chanike, huu jamaa atembee uchi barabarani, aadhirike, hataki kukuabudu wewe Allah. Ndugu zangu katika imani, wafanyakazi wa serikalini wengi miongoni mwa Waislamu wanaofanya kazi serikalini hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenyewe wameendekeza kazi ya kidunia, lakini wamesahau haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawataki kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hachelewi kazini, hakosi kazini, hashindi kazini. Hata kama ni mgonjwa anaenda kazini au anapiga simu kama amezidiwa, lakini kichwa chake yupo mzima na afya. Dakika 5 kusali sala ya alfajiri Muislamu anashindwa. Hawa ndio wakifa tunaenda tunawasomea talakini. Hawa ndio wakifa tunaenda tunawasomea khitima. Hawa ndio wakifa tunaenda tunawafanyia tahalili 70,000 ili waingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Sahal ibn Sa'di radhiyallahu anhu wa ardhah, anasema ya kwamba jaa Jibril ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqal ya Muhammad ishi ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib man shi'ta fa innaka mufaraqah wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih. Thumma qal ya Muhammad sharafu almu'min qiyamul layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Hakim na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika silsilati al-ahadith as-sahiha. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja amejiliwa na Jibril. Jibril alayhi salam amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia ya kwamba ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Ya Rasulullah, ewe kipenzi cha Allah, Ishi utakavyoishi, lakini fahamu ya kwamba kuna siku utakufa. Fahamu ya kwamba kuna siku utaondoka duniani. Hili ni jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa na Jibril alaihi salam. Jambo la pili akamwambia, wa ahbib man shi'ta, mpende yoyote unayemtaka, penda chochote unachotaka, lakini fahamu ya kwamba kuna siku mtaachana nacho, kuna siku mtatenganishwa nacho. Kama una mke wako mpende unavyompenda, lakini kuna siku mtaachana. Mmoja atatangulia, mwingine atakuja nyuma. Mauti yatawatenganisha. Kama una mtoto wako kipenzi, qalbu fuadika, kipenzi cha moyo wako, lakini fahamu ya kwamba kuna siku wewe utatangulia au mtoto atatangulia. Ndugu zangu katika imani, kama ni bosi wako, kama ni kazi yako, fahamu ya kwamba kuna siku mtaachana nayo. Wewe mshirikina, unafanya ushirikina wako, unaabudu majini, unafanya uchawi, unawawangia watu kwa kutumia majini, unafanya sihri, unafanya shirki. Fahamu ya kwamba kuna siku mtaachana na shirki, halafu mtakutana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo Jibril alayhi salam alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, fanya yoyote unayotaka, fanya vyovyote unavyotaka, lakini elewa ya kwamba kila unachofanya utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mema yoyote unayofanya hata yakiwa ni madogo sawasawa na mdudu chungu, utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maovu yoyote unayofanya hata kama ni madogo sawasawa na mdudu chungu, utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kisha Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya Muhammad, sharaful mu'min qiyamul layl, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, fahamu ya kwamba utukufu wa Muislamu, ubora wa Muislamu ni sala za usiku, ni kusimama kusali usiku. Ndugu zangu katika imani, na mtu aliyekuwa bora ni yule ambaye anatosheka na kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaridhika na ile hali aliyokuwa nayo, hana tabia ya kuombaomba watu hali ya kuwa anavyo. Maana imezoeleka ndugu zangu katika imani, mtu anavosha ndani ya simu, akikutana na jamaa, bwana nirushie vosha 1000 huko. Muumini wa kweli kweli anajiepusha na hii tabia. Mtu anakutana na mwenzake yupo na pesa mfukoni, lakini anabeba, naona 2000 hapo bwana za chai. Yule anatoa 2000, anampa jamaa, anaipokea, anaiweka mfukoni. Muumini wa kweli anajiepusha na hizi tabia ndugu zangu katika imani. Kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaridhika nacho. Kama huna, haya ni masala mengine, lakini mtu anacho lakini haridhiki, kazi yake ni kuombaomba watu. Hii sio tabia nzuri ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo Muislamu anaruhusiwa kuyafanya kwa Muislamu mwenzake, kuna kitu ndugu zangu katika imani kinaitwa husda, na kuna kitu ambacho kinaitwa ghibta. Haya maneno kwa Kiswahili maana yake ni moja, lakini kwa Kiarabu maana yake ni tofauti. Hasadi inajulikana ndugu zangu katika imani. Hasadi ni mtu anamuona ndugu yake yuko na neema fulani, sasa Nafsi yake inaungua, inakereketa, anataka ile neema ambayo ipo kwa ndugu yake iondoke, akose. Hii ni hasadi. Na ghibta ni vile vile mkiswahili ni hasadi, lakini mkiarabu maana yake ni kwamba mtu yuko na neema alafu mwenzake hana. Sasa huyu ambaye hana anatamani ile neema ya mwenzake kwamba iendelee kwake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kama ile neema ya mwenzake, na yeye afanye kama yale mambo ambayo huyu mwenzake anafanya. Sasa katika mambo ambayo yanaruhusiwa mtu kumuonea husda mwenzake ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hasada illa fi ithnataini, hakuna husda ila katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu alquran fahuwa yaqumu bihi anaa al-layli wa anaa an-nahar, wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiqu anaa al-layl fahuwa yunfiquhu anaa al-layli wa anaa an-nahar. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo ambayo anaruhusiwa mtu kumuonea husda mwenzake ni mambo mawili. Hii husda sio ile ya eti neema iondoke, hapana. Ni ile husda ambayo inaitwa ni ghibta. Yaani unatamani ile neema ya mwenzako Mwenyezi Mungu akupe kama yake, na Mwenyezi Mungu amzidishie yule mwenzako. Sasa ni mambo mawili ambayo Muislamu anaruhusiwa kumuonea husda ndugu yake Muislamu. Jambo la kwanza, mtu ambaye amesoma Qur'ani. Mtu ambaye amesoma Qur'ani, sasa Qur'ani yake anaifanyia kazi. Anaifanyia kazi mchana na usiku. Mchana anawafundisha watu Qur'ani, usiku anasoma Qur'ani, anasimama sala za usiku, anatumia Qur'ani yake. Na mtu wa pili ni mtu ambaye amepewa mali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali alizonazo anakuwa anazitoa katika njia za kheri. Sio mali alizonazo ni kwa ajili ya kudhamini mamisi, kwa ajili ya kudhamini ili kondom ziongezwe duniani. Hapana, zile mali anazitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Huyu Muislamu unaruhusiwa kumuonea husda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie na Mwenyezi Mungu akupe kama alivyompa yeye. Husda, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo halifai, haliruhusiwi hata kidogo Muislamu kusifika na sifa ya husda. Husda ndio ilipelekea Qabil kumuua ndugu yake Habil. Husda imepelekea Ibilisi alaihi laana pamoja na kibri kukataa kumsujudia Nabiullahi Adamu alaihi salam, akajiona yeye ni bora, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlaani. Ndugu zangu katika imani, katika vitabu wameandika kwamba kuna mfalme. Huyo mfalme siku moja alitangaza akawaambia watu wake wale wavuvi kwamba yoyote atakayepata samaki basi asimuuzi, akipata samaki mkubwa aniletee. Basi mvuvi mmoja akapata samaki mzuri mkubwa. Alipofika nchi kavu, watu kila mtu anataka kununua ile samaki. Yule jamaa akasema hapana, mfalme amesema samaki asiuzwi. Mvuvi akachukua samaki akampelekea mfalme. Mfalme akamwangalia samaki, kapendezwa naye. Mfalme kaingiza mkono mfukoni, kampa pesa. Yule jamaa akaondoka zake mvuvi. Mke wa mfalme anatoka ndani, anamkuta samaki. Ametoka wapi? Kaleta mvuvi fulani na nikampa pesa. Pesa ngapi? Kiasi fulani. Mwanamke alikuwa na husda, akachukia sana. Wewe unaharibu pesa, ile pesa zote ndio umempa kwa ajili ya huyu samaki. Mfalme anamwambia mke wake, sasa unataka nini? Mwambie yule jamaa arudi, umuulize huyu samaki ni wa kike au ni wa kiume. Akisema ni wa kike, wewe sema nilikuwa ninataka wa kiume, na akisema ni wa kiume, mwambie mimi nilikuwa nataka wa kike, alafu mpe samaki yake arejeshe pesa. Jamaa akaitwa mpaka mbele, bwana, huyu samaki ni wa kike au ni wa kiume? Mvuvi akamwangalia yule samaki, Akamwambia mfalme, mfalme, huu samaki sio wa kike wala wa kiume. Mfalme akafurahi na yale majibu, akamuongeza pesa nyingine. Mwanamke hasira anataka kupasuka sababu ana husda. Jamaa akateremka, akafika mbele, yule jamaa akakaa chini. Yule mke wa mfalme yupo dirishani anaangalia, akamwona jamaa amekaa chini na ile sehemu kuna tangazo kwamba hairuhusiwi kukaa hapa. Mwanamke akapata nafasi ya kusema, njoo muangalie ule rofa ule, ona sehemu aliyokaa. Kweli ni sehemu ambayo ni ya hatari. Mfalme akamuita yule jamaa, kwambia unajua kusoma? Yeye najua kusoma. Pale uliona kuna kibao, kuna tangazo, naam, nasemaje? Hairuhusiwi mtu kukaa hapa. Kwa sababu gani umekaa? Yule jamaa akasema, mfalme, nilipofika pale chini ile pesa ulionipa ikadondoka, na ile pesa ilikuwa na sura yako. Sasa sura yako ikafika chini, nikaiokota ile pesa, nikaanza kuondoa ule uchafu, halafu huku nalia, picha ya mfalme inafika chini. Allahu akbar. Mfalme akafurahi na yale majibu, akamuongeza pesa nyingine. Mwanamke hasira, anataka kuchanika. Husda, ndugu zake katika imani, mwisho wake unakuwa ni mbaya. Mwisho wa husda ni mbaya, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na sifa ya husda. Mwenyezi Mungu atupe tabia iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie tupende neema za wenzetu, na Mwenyezi Mungu ajalie zile neema zizidi kwao, na Mwenyezi Mungu atupe zile neema na sisi. Tusi tunatamani zile neema kuondoka kwa wenzetu, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kusimama sala za usiku. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.